Ashe, mimi nashukuru sana, tumepiga goli 5, Dube anaonekana. Lakini mimi siwezi kufurahi sana kwa kuwa sijacheza na Giant. Huyu mtu inabidi apige goli 10 lakini tayari nishaingia. Hii ni mtoano. Kwa kifupi tunashukuru Mungu. Nataka niwaambieni wana Yanga kabla sijaongea chochote. Nataka niwaambieni wana Yanga. Yanga haitapita miaka mitatu. Yanga haitapita miaka mitatu kabla wewe hujafa, kama utakuwepo duniani, lakini Yanga haitapita miaka mitatu bila kuleta kombe la klabu bingwa. Hawa mjanielewa? Hapo kwanza nahamia huku kwanza kabla sijaongelea mechi hii. Narudieni tena. Wana Yanga wote ukiwepo duniani ndani ya miaka mitatu, Yanga haitapita miaka mitatu bila kuleta kombe la klabu bingwa.
Mbona umetolewa?
No, tuachane ya sasa hivi. Hii gusa bado inaendelea. Sasa hivi hii sio gusa achia mpaka kwao. Hii ni gusa achia mpaka kwa marehemu kwa sasa.
Gusa achia.
Sasa hivi ilikuwa gusa achia mpaka kwao, imebadilika sasa. Hasira tulizonazo itakuwa gusa achia mpaka kwa marehemu.
So gusa achia twende kwa Msaja.
Nisikilizeni ndugu waandishi wa habari. Narudieni tena. Hii gusa achia mpaka kwa marehemu. Na nataka niwaambieni ukweli. Nataka unijibu swali. Kati ya mtu aliyovaa viatu vya dhahabu na aliyovaa ndara za chooni wakitembea barabarani wote, nani mwenye hadhi?
Tafsiri yako inamaanisha nini?
Na imaanisha kwamba mimi niko klabu bingwa ndio kiatu cha dhahabu ambayo kushirikishi ni ndara za chooni.
Mbona umetolewa?
Klabu bingwa ipi?
No, mimi nakwambia hivi, timu yoyote ambayo inacheza shirikishi ikichukua kombe la CAF na mtu ambaye ameingia makundi, thamani zinalingana. Au bado hamjanielewa? Kwa hiyo mimi kwenye makundi nilikofika, mimi ni giant, kwamba mimi niko kule kukubwa konki, Koro yuko kule kwenye wanosho na madera.
Ndio maana umeshindwa na maana wewe na wewe unataka kufanana na ndugu yako.
Mimi sijashindwa. Mimi nimeingia kwenye makundi. Sio shirikishi, kule ni wale wanaovaa ndara za chooni.
Kwa huko kwenye ndawa za chooni wewe umeshindwa.
Mimi sijashindwa, mimi
Tafsiri yake maana na wewe mwenyewe kule sio hukutakiwa kwenda.
kule nimekuambia kule ni kukubwa. Kule Simba asingeingia hata makundi, angepigwa hata na Vitaro.
Ameshaingia mara ngapi?
Kipindi kile cha Uchebe. So
Mbona mpaka umenyolewa?
nimenyolewa nywele niliweka hadi kwamba Yanga isipoingia robo wanikamate kwanza, wanimwagie petroli kwenye sikio wanichome. Kwa hiyo wamenikamata, wameninyoa nywele. Ni basi wamenyoa brandi zangu mimi, haina tatizo sasa hivi hata sionekani.
Kwa nini sasa?
Brandi hizo wamezitoa bana.
Kwa utarudia kuweka ahadi tena?
Kwa sasa hivi nataka niache kushabikia mpira, nataka nitulie miaka miwili kwanza akili yangu ikae sawa. Najua imeniuma sana Yanga kushindwa kuingia robo. Hawa Waarabu walikuja tu wakarararara tu. Mimi nilikuwa na pistol ningeingia nikayashuti hata nani, nikapiga piga hata matumbo. Yaani mpaka leo ile robo nilikuwa nimeipania. B4 mwanangu. Imeniuma sana mwanangu. Lakini narudieni tena, wana Yanga wote, mipira hii ya michano haijaisha, narudieni tena. Miaka mitatu ijayo ukiwepo duniani wewe ni mwana Yanga, wallahi wa billahi kombe la klabu bingwa litakuja. Litakuja, tumefeli tu hapa kidogo.
Wewe unaenda kupumzika miaka miwili alafu utakuja kuendelea miaka mitatu.
Video ipo, mimi nitakuwa naangalia kwenye TV. Kwa sasa nataka niache mipira kwa kuwa sasa hivi naweka hadi watu wanatekeleza. Juzi nimekutana na watu kwenye mabao wakanipiga mafimbo. Sio kwa amenielewa kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo Yanga ni tamu, bado Yanga ni konki. Narudieni tena. Watu wote wanaoangaliaga Bruce Lee, Jet Li, wale ndio wameleta mfumo wa gusa achia. Pa, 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 pa. Sasa ref nani kocha kauleta kwenye Yanga. Gusa achia jafa. Wasio kafikiri gusa achia imekufa. Gusa achia sasa hivi sio gusa achia mpaka kwao. Gusa achia mpaka kwa marehemu.
Kwani Bruce Lee ni Mjerumani?
Wale unajua gusa achia iko kwenye ngumi. Pa, pa, pa. Watu 100. Pa, pa, pa. Sasa huu mfumo umekuja Yanga. So naona sasa gusa achia inaanza kwenye ligi, tunabeba kombe. Hii hapa leo tunabeba. Hii ndio Yanga inayotupa raha. Yanga hata ifungwe magoli 200 siachi. Narudieni tena. Leo nimefunga goli 5. Nimefunga goli 5. Wanasema ni timu ndogo. Naweka hadi Simba naye kesho anacheza. Ndiyo Simba kesho atashinda. Lakini akinipiku akaja akarudisha hizi 5, naweka hadi. Hii hadi tekelezwe. Simba kesho akifunga goli 5 kama sio moja, naomba makoro wataponiona wasiniogope. Waende kwa mama ntilie wanunue chai ya moto. Hiyo chai ya moto kwenye chupa we. Hiyo ya moto, alafu kwanza wachukue kidole wachomeke. Iwaunguze. Wanivue nguo zote, wanilaze kifudifudi. Wanimwagie kwenye mgongo shwa chupa nzima. Na nilikuwa nasemaje? Namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anaotuletea amani Tanzania. Na mpaka leo tuna amani. Vibaka majambaza hakuna. Juzi nimechupa milioni 200 benki pa nani?
Barabarani hamna leo kota. Mungu mbariki kamanda wetu Jumanne Muliro azidi kuletea amani. Akisikia hilo swala kuwa Baba Rabia tumemwagia chai ya moto mpaka kafariki, hilo swala asilingilie. Mamangu mzazi akisema omwana wange bamusheshireki yafa kwanzi. Mwanangu Rabia akisema chonka bojo baba yange bamuita kwanzi. Pamela wali kama akisema kaka yange, kaka yange ngumi ya ziwa mpaka afe. Serikali isingilie. Kesho arudishi tano koro.
Kwa nini umechagua mgongo?
Mgongo kidogo waga unakinga.
Leo tumemtoa tayari Duke Abuya. Yaani kila kukicha tunazalisha tunazalisha tunazalisha. Lakini kule kwao kila siku mchezaji wao huyo huyo tu huwa anaitwa Hawa yule. Hawa anaitwa Hawa. Kila siku huyo huyo tu rafiki yangu. Yaani wale kama nguo kauka nikuvae. Lakini huku kwetu kila siku tunazalisha. Itakuja kwenda mpaka kwa mashabiki. Kwa hiyo tuambie mchezo wetu tushamaliza, tuna calm down, tunarudi zetu nyumbani, tunajiwinda na mechi kwenye ligi kuu. Tunakwenda kumkurupusha nani? Mtoto wa Mudi nafasi ya kwanza. Mwambieni apige sefi za mwisho mwisho. Tarehe 1 anakwenda kukamata wenyazi yetu na kwenda kumrudisha kwenye kepa. Hatuboi, hatupoi. Wazee watano. Yaani ukizungumzia wazee watano ni sisi hao, sisi hao, sisi hao.
Mbona ulikimbia siku ile?
Wapi wapi?
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa. Unajua bwana, siku ile kila nikipiga mahesabu babu yangu ananiambia mechi mmeshinda, lakini nikiangalia matokeo nakuta mimi nimetolewa. Nikasema mbona babu yangu ananiambia mechi hii tumeshinda, lakini mbona matokeo mimi siyaelewi elewi haya. Lakini nikagundua kabisa pale tulipigwa ukinyemba. Unaweza ukakuta yale magoli hata refari yameingia, lakini ameshindwa kuyaona kutokana na mchezo wa watoto wa Mudi, watoto wa Mudi na mambo ya machafu. Unajua ndugu zangu, hakuna kitu kibaya ambao unaona mechi ilikuwa na uzito wa kilo 200. Unaona nikitusua mechi hii naingia robo finali, alafu mwisho wa siku nakwenda kuligaragaza jitu, lakini umetolewa pale. Sasa nikipiga mahesabu kila nikijumlisha sasa moja jumlisha moja napata 11, nikaona nati kichwani tano zimelegea, ngoja niende zangu nyumbani.
Kwa kalkuleta likataa.
Akalkuleta kaka imekataa mpaka kalkuleta niliacha pale pale Benjamin Mkapa. Hivi kwenye mechi ya watoto wa Mudi, siku tukienda pale kukitifua pale, nitakwenda kuichukua kama nitaikuta, lakini mimi najua wale atakuwa amenihifadhia ile kalkuleta, nimeitoa Marekani, lakini kutokana nilikuwa na mawazo siku ile, mwisho wa siku nimeisahau pale. Ile kalkuleta nimeinunua milioni 200 iko Benjamin Mkapa, nimeisahau pale. Lakini tuseme matokeo yale, kila mwana Yanga hakuna alopenda, lakini utafanyaje? Wakwambia tumetolewa. Kutolewa ndo mwanzo wa mafanikio wa mechi zingine. Kama unavyoona sasa hivi tumeisahau ile mechi, tunasema daima mbele nyuma mwiko, twende kwenye mechi nyingine. Kama unavyoona si ndo mabingwa watetezi. Sasa kwa mfano leo tuanze kufikiria mechi iliyopita. Haya tuje tutolewa na hapa, toka tumefanya nini? Sahau yaliyopita. Alafu angalia mechi inayofuata. Tuchukue tena makombe yote mawili. Ili haya matoto wanaopiga kelele haya tuje tuyabebe tena, maana mimi nikibeba makombe yote mawili, alafu mtoto wa muda hajabeba, haya atakuwa anashiriki michuano. Amekuwa amebeba kombe gani? Ndio tunakwenda kwamba asiyefanya kazi na asile. Na mtoto wa Mudi nimekwambia kama asipobeba kombe lolote msimu huu, mechi za kimataifa msimu ujao hashiriki, anashiriki kwa michuano gani? Kwa hiyo sisi kama wananchi, sisi tupo na klabu yetu, tunaangalia inacheza wapi, inacheza wapi, tunakwenda kukitifua. Kama nilivyokueleza uwanja huu sasa hivi kwanza sasa uitwe Jangwani Square, sisi tunaelewa ndugu zangu, ni kwa sababu hata ule uwanja wa Chamazi ule tulikuwa tunauita wazee watano.
Mzee Utopolo.
Lakini kutokana na fitina za watoto wa Mudi na wale Azam AKA wafunga madishi wakaanza kutufuatia na tuchezea michezo michafu, tukafunga mechi mbili, tukaona uwanja sio, yani mtu akodisha uwanja bado anakufuatilia, tukaona uwanja sio, ndio maana tukaamua kuaga ule uwanja. Lakini ule uwanja tulikuwa tunauita wazee watano, nyenye mashairi ndugu zangu. Kwa hiyo uwanja huu utaingia tuje. Mechi ya mwisho nakumbuka tumemdufua nani hapa? Alikuwa Fountain Gate. Tumemgaragaza tano mpaka usiku, waandishi habari mkaandika kwenye mitandao kwamba Yanga asambaratishe benchi la ufundi la Fountain Gate. Uongo ndugu zangu. Kwa hiyo uwanja sasa hivi KMC hapa tuuite Jangwani Square wazee watano. Ukizungumzia wazee watano sasa tutasalimiana tano tu. Haya, kazi kwake Toto la Mudi kesho dhidi ya CRDB. Ndo CRDB ndo wadhamini wa michuano hii. Kesho namuona mtoto wa Mudi, kwa heri tutaonana. Kesho mtoto wa Mudi kesho. Na nawaomba marefari kesho wawe fair play. Yaani wakichezesha mpira ule fair play, Toto la Mudi kesho tunaliaga. Mwisho wa siku litakuja kuweka akili moja tu kwenye ligi kuu, na kwenye ligi kuu nako kwenda kukutana kidume mimi. Na ligi hii ya Tanzania bara nitakwenda kuitangaza tarehe 8 mwezi wa 3 kwamba bingwa. Yaani nikimwamba mtoto wa Mudi tarehe 3 ya mwezi tarehe 3 tarehe 8 mwezi wa 3 na kwenda kutangaza ubingwa moja kwa moja. Mimi ndo mbebaji makombe yote, nabeba makombe yote mara 6. Nimebeba mara 3, bado mara 3. Na hivyo wanavolozoka nasema wanabeba kombe gani? Wanavyosema wanabeba kombe gani kwanza? Kwa pilalio wanaopiga papatu papatu wanategemea marefu wazao kubebwa. Ah, wewe makombe yote mimi nabeba. Kama unavyoona sasa tunarudi zetu nyumbani, hakuna tuboi hatupoi, wazee wakali, wakali wa hizi kazi. Tushamuamba 5, tunarudi zetu nyumbani, tunajiwinda tarehe 1.
Asante sana Utopolo, asante sana Utopolo Makundi.
Eh bwana, waambie mara unasema makundi na mimi yule namuita Mwakalobo. Mimi najua anasema makundi watoto wa Mudi, na wewe tunamuita Mwakalobo.